Utekelezaji wa ilani na tunaamini kwamba ifikapo mwaka 2025 hali yetu itakuwa ni nzuri zaidi. Kwenye upande wa maji, huduma ya maji vijijini tunaendelea kuitoa, japo tuna changamoto za hapa na pale kwenye miradi ambayo inasimamiwa na RUWASA, hasa kwa upande wa wakandarasi. Tunao mradi mmoja wa Tingatinga ambao ungehudumia kata ya Tingatinga kwa vijiji vya Tingatinga na Ngeleani. Tumesaini mkataba tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2023. Mradi ule una thamani ya shilingi bilioni 1.7. Tumechelewa kwa muda wa miezi 6 kutekeleza ule mradi. Na mkandarasi alipokuja baada ya kulipwa down payment, advance payment kwa maana ya milioni 260, bado alionyesha kwamba uwezo wake wa kufanya kazi ulikuwa upo chini sana. Kazi imeanza lakini kazi inaenda kidogo kidogo. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa nyingi sana wilaya ya Longido na kuhakikisha kwamba miundombinu ya shule inaimarika, lakini pia watoto wote wanaostahili kwenda shule wote wanapata elimu. Kwenye miundombinu ya barabara kwa maana ya TANROADS, lakini na wenzetu wa TARURA, barabara zote kwenye ngazi ya wilaya zote zinapitika na tunahakika kwamba zitapitika mwaka mzima licha ya changamoto za hapa na pale zinazojitokeza baada ya mvua hii kuanza kunyesha, lakini kwa ujumla wake hali yetu ya miundombinu ipo salama sana.
Sasa niwapongeze, hata hapo ni kazi kubwa. Sasa tusonge mbele. Wanalongido hawataki maelezo mengine, wanataka maendeleo. Shule zikamilike kwa viwango vinavyotakiwa, miradi hii tuitekeleze. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatumia nguvu nyingi sana kutuletea fedha, na viongozi wenzangu ni mashahidi. Hakuna wakati kuna fedha nyingi ya maendeleo inakuja kwetu mikoani na kwenye wilaya na halmashauri kama wakati huu. Sasa tumtendee haki Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kazi kubwa anayofanya. Tusimamie miradi hii. Maboresho ni makubwa. Chama cha Mapinduzi niwapongeze sana mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya kwa kazi nzuri. Tuendelee kuwajibika.